Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tumekuwa na DC hapa kabla ya uhuru. Namwambia huyu dogo, kama MBOWE anakuambia hivi, ukitaka kufanya kazi yako Hai kwa amani, usijimwambify, jishushe tu. Wewe ni mtu mdogo sana, kuwa mnyenyekevu, waheshimu wananchi wa Hai, waheshimu watumishi wenzako kwenye halmashauri, waheshimu walimu, waheshimu askari wako. Usijione madaraka ya kupewa hayo ndio wewe una uwezo kuliko watu wote wa Hai. Si kweli. Unadhalilisha wilaya Hai, umeichafua wilaya Hai. Anabambikiza watu kesi na watu mnaogopa kusema. Anapiga DC anasema hizi barabara zote najenga mimi. Unajenga wewe kwa pesa gani? Kwa bunge gani unalokaa? Huyu ni DC anayekwenda kwa wafanya biashara, anawalazimisha kukusanya pesa. Nimemwambia Magufuli, umetuletea DC muhuni na sisi tutadili naye kihuni. Kama hutaki muondoe Hai. Unajua watu wa Hai mmeogopa. Huyu DC hata akipita mahali anatembea, unakaangalia kadogo hapo unakasema huyu namna gani? Na niseme wazi, OCD wa Hai, mimi MBOWE niko hivi, yani huwa nanyoka hivi. OCD wa Hai unamlinda uharamia na jinai inayofanywa na mkuu wa wilaya. Mimi hapa nasema kama mbunge mwakilishi wa watu, nataka wananchi wangu waishi kwa uhuru. Mnabambikiza watu kesi, mnafungulia watu kesi zisizokuwa na msingi. Vijana wa bodaboda wote wa wilaya Hai hawaishi kwa amani. Eti bodaboda mkimuunga mkono MBOWE, mkiunga mkono Chadema mtaiona. Hata leo nzima wanapita kwenye vijiwe vya bodaboda kuwazuia bodaboda wasipokee mbunge wao. Mambo gani ya kipumbavu haya? Jana nilikuwa Masama. Nilikuwa Masama nafanya mkutano. DC ananiambia, OCD ananiambia nenda wilaya Hai, nenda kituoni. Nikamwambia sawa, twende kituoni. Anaingiza askari kwenye gari langu. Anambia gari lako hili. Watu na mabunduki wanaingia kwenye gari langu. Wewe baba vipi wewe? Unatia aibu, una najisi wilaya Hai. Yuko hapa ananisikia na nataka nisikie. Na nataka dunia inisikie MBOWE. Na nikidhurika nikachumuliwa DC na OCD mnaamini. Kila aliyekuwa kwenye mkutano wa MBOWE anasumbuliwa. Na kuna vibakabaka vya DC. Eti wanaitwa vijana wa DC. Nimewaona jana. Mtakuja kutolewa utumwa na watu wa Hai msipokuwa waangalifu. Hawa ni vijana wanatembea na magari mengine ni namba bandia, majambazi kule Wewe na kwenda kwa mnyampara kama mpenzi wangu nikwambie wewe. Akatoa nyaraka za gari, akaambia mwenye gari nani? Akasema baada ya yote hayo, anamwambia hii gari fungueni mashtaka mengine, hii gari inashughulika kwenye mambo ya kijambazi. Kosa lake kuwa Chadema. Tunakwambia OCD, hutamwonea huyu dada, tutampambania dakika zote ili haki yake iweze kupatikana, kama ambavyo tutapambana na wananchi wote ambao wanaonewa katika jimbo la Hai. Tukikaa kimya tukaruhusu mambo haya kuendelea, ndio udhalimu utaendelea katika nchi. Sawa sawa jamani? Wangapi mnaunga mkono? Nyosheni mkono juu. Asante sana Doris. Tarehe 10 ndio hukumu ya kesi yangu ya kushtakiwa kwa kumuua Akwilina. Tutashtakiwa wengine, msiogope. Mimi nimekaa magereza, nimezoea. Kwa hiyo kufungwa kwangu sio ishi. Msela yote hapa kesho anaweza kujikuta magereza, unaelewa? Ndio hali inavyokwenda hivi. Nachoomba mimi nikifungwa MBOWE, msiogope, wekeni moto chini, jengeni demokrasia. Akianguka mpiganaji yeyote kwenye vita vya kuidai haki, wengine hawalii, wengine wanasonga mbele, maiti yake inawekwa pembeni. Sawa sawa. Mkisikia MBOWE amefungwa, muone sawa sawa tu, ninyi endelezeni mapambano ili haki ya watu wetu na demokrasia ya kweli ikatamalaki katika nchi. Chama chenu kiko salama. Chadema ilionekana chama cha kaskazini, leo ni chama kiko Mtwara, kiko Lindi, kiko Mtwara, kiko Ruvuma, kiko Njombe, kiko Mbeya, kiko Songwe, kiko Iringa, kiko Morogoro, kiko Dodoma, Singida, Tabora, Kigoma, Katavi, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara, Manyara, Arusha na Kagera, Pemba na Zanzibar. Chama chenu kiko vizuri na tunakwenda kuweka mapambano ya sawasawa kwenye uchaguzi mkuu ujao. Msiogope, tutawaambia cha kufanya. Sawa sawa jamani. Nyosheni mkono juu ni waje, nyosheni mkono juu wote. Makamanda nyosha mkono juu. Nyosha, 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 nyosha mkono. Kamanda nyosha bwana. Asante sana. Nyosha.
Mara nyingi sheria iliyoweka matumizi ya fedha za mfuko wa jimbo imempa wajibu mbunge wa kuhakikisha kwamba anaitisha vikao vya kuhakikisha kwamba wanagawa fedha hizo kwenda kwenye maeneo ambayo yatachochea maendeleo ya jimbo. Fedha zimeletwa kwenye mwaka wa fedha 2018 2019, maanake muda umepita, hajaja kuitisha kikao cha namna hiyo. Mkurugenzi amemwandikia barua, mkurugenzi wa halmashauri amemwandikia barua tatu akimkumbusha na kumtaka kwamba aje atee kikao hicho ili fedha hizo ziende kwenye maeneo ambayo yatachochea maendeleo ya jimbo. Hajafanya hivyo. Sasa kama mamlaka hayo yapo tu kwake, maanake akiamua leo kusema fedha hizo nazitumia kwa ajili ya birthday ya mtoto wangu, tumruhusu tu sisi, kwa sababu yeye amepewa fedha hizo, anaweza kutumia anyhow. Na hizo mamlaka hayo, na zamani walikuwa wanaweka utaratibu kwamba wanapiga simu, anasema zigawanywe kwa namna hii na hii na hii. Sheria haisemi hivyo. Sheria iliyoweka fedha za mfuko wa jimbo haisemi kwamba mbunge atapiga simu, haisemi kwamba mbunge atatoa maagizo kwa njia ya Skype. Na hizi fedha zilipaswa zije zitumike kwenye wilaya ya Hai, huko wanapokwenda kujenga vyoo vya walimu, na ambapo walimu walikuwa wanashare vyoo na kwenda umbali mrefu na wanafunzi. Maana yake ni wilaya ya Hai, haiko kwenye jimbo la Sudan Kusini au pengine, ni ndani ya wilaya ya Hai. Sasa sisi tunamsaidia kumuonyesha kwamba wajibu aliopaswa kuutekeleza hajautekeleza. Na mimi kama mkuu wa wilaya siwezi kuungana na walalamikaji wakati na uwezo wa kuchukua hatua. Nitachukua hatua itakayookoa watu, itakayowasaidia walimu, kwa sababu haijatumika nje ya wilaya ya Hai, ili kumkumbusha wakati mwingine kwamba anapoomba kura na akachaguliwa na kupewa dhamana na wajibu, anapaswa utekeleze na sio vinginevyo. Hizi fedha sio zile za zamani ambazo mnagawa kama mnavyotaka, kama walivyokuwa wanataka. Huyu mwingine anapewa kata hii, huyu mwingine anapewa kiasi hiki kwa sababu ni mtu wa karibu na mbunge au vipi. Hizi yeye hapa angekuwa amekuja basi hapo akachea na akafanya hata mgawanyo wa namna hiyo, ingekuwa afadhali, tungekuwa na mjadala. Hakuja kabisa. Na hizi fedha muda wake unaisha, na wananchi wanataka maendeleo, na shule zinafunguliwa mwakani. Mwakani wanafunzi wakishindwa kwenda shule, atakayeulizwa kuhusu mambo yote, atakayeulizwa na wananchi, atakayeulizwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe na atakayeulizwa na Mwenyezi Mungu ni mimi mkuu wa wilaya nilipewa dhamana ya kuhakikisha kuna maendeleo katika wilaya nzima, na elimu ni wilaya Hai. Sasa katika hayo Kutekeleza hilo maana yake ni kwamba mimi nafanya wajibu wangu kuhakikisha kwamba fedha zimekuja, jasho la serikali, jasho la wananchi lililotolewa na serikali kuwahudumia wananchi, hazijafanya hivyo, unamsaidia kumuonyesha wajibu wake kama mbunge kwamba anapaswa kutekeleza wajibu kwa namna hii na sio vinginevyo. Na yeye mwenyewe huko anajua, ndio maana aongei, anajua kwamba hakuja kufanya vikao hapa, anajua kwamba anazo barua tatu, anajua kwamba hajatekeleza wajibu wake. Kwa hiyo wanaozungumza pembeni hao ni wapambe tu, yeye mwenyewe anajua kufanya wajibu wake, anajua.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.